Lakini Alex, kutengwa tayari kwa kwenye mpango kazi, kwa maana ya tayari bajeti ya msimu ujao liko fungu lake kwenye makadirio ya bajeti ya msimu ujao tayari fungu la uwanja liko pale bilioni 1.5 kutengwa tayari. Hii ni ishara njema bila shaka kwamba watu wako tayari.
Yeah, of course ni ishara njema, lakini kutengwa ni jambo la kwanza na kuja kufanya kazi ni jambo la pili, kwa sababu ishu ya uwanja wa Young Africans sio mara moja tunaisikia kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Nadhani ni mara ya tatu tunasikia kuhusiana na masuala ya hati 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 hati, mpaka leo pia inazungumzwa hati, na bila shaka kwenye uongozi ambao uko madarakani wamebakisha mwaka mmoja na walisema kwa awamu yao ya kwanza watashaomba Yanga wanakuwa na uwanja. Sasa jana tumesikia pia kwamba hati yatoka ndani hizi wiki 2 zijazo, sio? Kwa hiyo hizi wiki 2 tutasikia pia mzabuni pia pengine akitangazwa ambaye anajenga uwanja kwamba itakuwa ni kampuni imepewa tenda ambayo itakuwa ina own ule uwanja kwa muda fulani, au itakuwa ni Yanga wenyewe, tutakuja kusikia hapo. Lakini bado kwenye swala la kutengwa hiyo pesa ni jambo zuri, kwa sababu unahitaji kupata kutengeneza mazingira mazuri kwamba ukiruhusiwa kujenga basi unaanza na wewe kufanya ujenzi mapema. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga kutenga hiyo pesa, lakini kuhusu kutekelezwa sasa mpaka ianze, nafikiri mimi nitakuja kuamini kwamba ujenzi wa uwanja unafanyika pale ambapo nitaona ujenzi utaanza sasa, kwamba magreda yamekuja pale, watu wameanza kuchimba na vitu kama hivyo. Lakini kuhusu ishu za kujenga uwanja ni ishu ambazo zimezungumzwa kwa muda mrefu sana, na kutajwa kiwango hicho cha pesa kwamba kimetengwa kama sehemu ya kuanzia ni jambo zuri. Tunasubiri sasa kuona utekelezaji utaanza lini na utafanyika kwa utaratibu gani.